Kuanzia makao makuu ya wilaya yetu Ngudu, ambapo tumepitia miradi mitatu ya elimu, jengo la utawala, lakini na kwenye chanzo cha maji Kilyaboya, mahali ambapo kwa kweli tumeona kazi ambayo imeendelea kufanywa ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na upatikanaji wa maji wa kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi tu nikuhakikishie pamoja na kamati ya siasa, mimi pamoja na wenzangu halmashauri, waheshimiwa madiwani na kamati yangu ya usalama, tutaendelea kusimamia miradi yote ambayo serikali yetu hasa ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli amekuwa akishusha fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaboresha huduma mbalimbali za kijamii kwa wananchi wetu.
Kwamba kwa kweli mzunguko huu ambao tumekuwa tukizunguka leo kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumeanzia jengo la utawala pale wilayani Ngudu. Kwa kweli tumeona jinsi wanavyojitahidi, lakini pia tumeenda kuna shule ya watoto. Kwa kweli sisi lugha yetu ya Kiingereza tuseme English medium, yani ni chache hapa kwenye wilaya yetu, sijui ziko ngapi, lakini nilivyoangalia utafiti watoto wadogo wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo niwapongeze tu viongozi wa wilaya hii mnavyojitahidi. Niseme tu tumeenda Ngudu, tumetoka Ngudu tumeenda Maria kwenye chuo cha michezo, tumeenda kwenye shule sekondari ya Samia. Hata wanakijiji wameamua kumwandika Samia Suluhu Hassan. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba wananchi wa nchi hii wa Tanzania wamefurahishwa sana na Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayoifanya. Kwa hiyo mimi mwenyewe nampongeza sana rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ilivyozunguka leo na maendeleo anavyoyaleta katika wilaya yetu ya Kwimba. Kwa kweli namshukuru sana.
Ziara hii ilikuwa ni kuona kwamba tunapokuwa na shangwe na nderemo na vigelegele tuna mafanikio gani ambayo yamefanyika katika wilaya yetu. Ni kweli tumeona miradi mbalimbali, tumeona mradi wa shule ya mchepuo wa Kiingereza ya Kwimba ambayo iko vizuri na ni shule ya kwanza katika mkoa huu unaomilikiwa na serikali. Lakini tumeona mradi wa jengo la utawala ambalo na lenyewe likikamilika na wakaanza kufanyia kazi pale ni chachu ya kupanua mji wa Ngudu, kwa maana kuna viwanja vingi vimetolewa, wako wananchi wachache wameanza kujenga, lakini watu wakienda kufanyia kazi pale, watu watasogea, watanunua viwanja na mji utakuwa, tutakuwa tumebaki na kesi moja tu. Lakini tumeona mradi wa maji ambao upo kwenye hatua za kurekebisha na kufua visima vya mradi uliokuwa wa mwanzo kabisa wa mwaka 1950 na kitu hivi. Mradi ule unaenda kujibu changamoto kubwa iliyokuwa inakabili wilaya ya Kwimba hasa katika mji wa Ngudu wa kuwa na maji. Watu wanaulizia maji ya Ziwa Victoria, lakini wanaona changamoto ilikuwa iko kubwa. Kwa hiyo mradi huo unaenda kutatua changamoto hiyo kwa sababu unaenda kuongeza yale mapungufu yaliyokuwa yanaonekana kwenye mradi huo.
Jina naitwa Getruda Sipriani, ni katibu UWT kata ya Ng'hungi, naishi kijiji cha Igunguya.
Lakini
Moja kabisa nampongeza Rais wetu Samia kwa kuweza kutusaidia. Watoto wetu walikuwa wanaenda mbali sekondari ya Ng'hungi, na kweli walikuwa wanaenda mbali, wengine walikuwa wanaishia njiani kwa ajili ya uchovu, lakini kwa sasa Samia alipotufikiria akatusikia kilio chetu, tunampongeza sana sana kwa kutuletea hapa sekondari ya Kabare ambayo iko karibu na watoto wetu.
Mimi kwa majina naitwa Godfrey Songano, mwenyekiti wa kijiji hiki cha Igunguya, na hiki ni kitongoji cha Kabare ambapo shule mpya hii imejengwa. Cha kwanza kabisa, kabla ya hii shule kujengwa, wanafunzi walikuwa wanaenda kusoma shule ya sekondari Ng'hundi, ambapo ni maili nyingi sana kutoka huku kwenda huko shuleni. Kwa hiyo kwa kujengwa shule hii, yaani wananchi wote wa maeneo haya wamefurahishwa sana, wanamshukuru sana Rais wetu wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa kuona kwamba Hata eneo hili lilikuwa linafaa kujengewa shule mpya kama hii.
Kupitia mradi huu kwa sababu wananchi walikuwa wananunua ndoo ya maji shilingi 1000. Ukiangalia na kipato chetu sisi hapa Wanangudu ni kidogo, lakini kupitia mradi huu mimi naamini kabisa rais atakwenda kupata kula za kutosha.